Inayokuja. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Father, in the mighty name of Jesus,
Kwa jina la Yesu.
forgive me my sin.
Yes.
Baba, leo ndio siku yangu ya kuokolewa kutoka
Nisizame Yesu.
Baba, uniokoe, okoe, okoe.
Niokoe. Nisizame. Niokoe.
Father, have mercy.
Nisizame.
Niokoe Bwana, niokoe Bwana. Bwana, dhambi imejaa ndani yangu, giza imetanda ndani yangu,
Yes. Mwambie tu Bwana, kwa sababu ya neno lako nisizame.
bali ninakuomba Bwana,
Nisizame kwa magonjwa leo.
unisamehe, unisamehe Bwana, nisamehe Bwana kwa jambo, nisamehe Bwana kwa nisamehe kwa uzinzi.
Nisizame kwa shida. Nisizame kwa taabu. Yes, Lord. Nisizame Jehova. Nisizame komando vita.
Baba, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, unisaidie,
Nisizame Yesu. Tawala Bwana. Tamalaki Baba.
niponye
Tamalaki Roho Mungu.
Baba, nisafishe,
Tamalaki Ebeneza.
toa giza ndani mwangu, toa unyonge ndani mwangu Baba, roho za kutoomba, roho za kutosoma neno, roho za ulimwengu Baba, uniondolee Bwana, uniondolee Bwana majivuno, uniondolee Bwana, unipiganie Bwana, nisafishe Bwana, Baba, unisamehe.
Tamalaki mtetezi mwema. Baba, unatosha na unafaa. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Baba. Naomba uinuliwe Yesu kwa mamlaka ulio nayo. Ongea na Bwana.
Oh God,
Ambia tu Yesu, usinipite leo. Mwambie usinipite Bwana.
touch me,
Usinipite.
touch my life. Baba, shetani ana mipango ya kunimaliza, bali ninajua wewe unaweza. Niondolee dhambi, dhambi, niondolee dhambi, niondolee dhambi Bwana, niondolee dhambi Bwana, niondolee dhambi Bwana, niondolee dhambi Bwana, niondolee dhambi, niondolee dhambi Bwana, niondolee dhambi, niondolee dhambi Bwana, niondolee dhambi Bwana.
Right in the name of Jesus. Yes. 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 Ah.
Baba, niondolee usingizi, nimelala Bwana, nimelala Bwana, niondolee usingizi Bwana. In the name of Jesus. From today, Lord, make a covenant with the living that through your help, O Lord, I will not go back to pornographic and masturbation again.
Nyenyekea kwa jina la Yesu. Yes, my God.
Oh Lord, help me. Whatever sin I
Wacha Yesu akuandae na kutendee.
Father, give me the grace and win. In the name of Jesus.
Yes, my Father.
Baba, Father, in the name of Jesus.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Baba, uinuliwe Yesu.
Nisizame Yesu, uniokoe. Baba, unikumbuke siku ya leo Bwana. Maroho zote za kukataliwa uniondolee. Baba, unipe kibali.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu niombe na wewe. Baba wa mabwana, mtetezi, Mungu wa kweli, Mungu wa haki. Ebeneza, Mungu ambaye habadiliki Yesu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu mwema. Baba, wacha uinuliwe na uhimidiwe.
Yes,
Utukuzwe milele Baba.
yes, Lord.
Una nguvu na uwezo na mamlaka.
Yes.
Ebeneza, una ushindi.
Ndio Bwana.
Bwana, ni wakati unaenda kusikia neno lako.
Ndio Bwana.
Wacha iwe ya baraka kwetu, maana palipo na neno kuna baraka, kuna uzima na ushindi. Palipo na neno kuna tumaini, palipo na neno kuna neema, kuna neema, kuna neema kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba uinuliwe Yesu. Komanda utukuzwe. Una uwezo Baba, una utukufu Yesu, una utukufu Mfalme, wacha utukuzwe. Shante kwa jina la Yesu nimeomba. Have a seat. Pata nafasi ya kuketi kila mmoja na utege masikio usikie haya sasa. Pate makuu ya Bwana. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu habadiliki na akingeuke neno lake. Nataka uwe steady kwa ajili ya neno. Kila mtu ndani sasa makinike. In the name of Jesus. Nataka tusikie neno. Nataka kuuzia vitu mbili ama moja. I want to talk about self-examination. How to examine yourself. Ongeza speed ya hii kitu. Hii ni ngapi? Inaenda tu hivyo kama kobe hivi. Hivyo. Na sio ni kama hiyo start haifai. Iko tu ya on. Haihesabu 1 2 3. Eh? Uzio sasa inakula tu stima, hakuna yenye inafanya. Hebu weka hapo moja. Imeweka mpaka ngapi? Hii. Weka hapo tano. Hiyo moja ni kidogo. Tapandisha hiyo mbele basi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana mchana wa leo, maana yeye ni mwema, yeye ni Mungu wa ushindi. Na kwa hii mwezi wa sita tumefika katikati ya hii mwezi wa sita, leo tarehe 15, na leo tutakuwa na prophetic prayers, tutakuwa na maombi za unabii na miujiza, na utapata kufunguliwa. Praise King Jesus. Nataka uamini, maana hakuna maombi hata moja litapita pasipo kugusa. Bwana aliahidi ya kwamba anaenda kutenda. Praise Jehovah Lord. Wakati nazungumzia self examination, wakati wewe mwenyewe unarudi kwa akili yako, maana lazima urudi kwa akili yako. Ukisharudi kwa akili yako, alafu tutazungumzia pia how to seek God direction and strategy from God. Praise King Jesus. How to seek God direction, na tutazungumzia self examination. Vile wewe unajichunguza mwenyewe na kujua where the problem is, then unaanza fresh. Na ndio maana leo katika maombi tutaanza fresh. Praise King Jesus. Mambo kama haijakuwa yanaenda vizuri, leo tutaianza fresh na tutaenda nayo, tutafika ukingoni mahali tunaenda.
Anza safari ambayo tunakwama njiani. Hatutatembea tukiwa kwa giza, bali tutatembea na tutafuata njia kamilifu ya Bwana na hatutabaki nyuma. Praise King Jehovah. Mtu atajichunguza namna gani na ajue shida yake, ujue ni nini inafanya haufaulu, ujue watoto wako ni nini inafanya mambo yao haiendi vizuri, ujue ni nini inakula kazi yako. Lazima uangalie na urudi kwa sense zako na uangalie ya kwamba ndani ya maisha yako kitu gani haiendi vizuri. Kwa nini mipango haifaulu? Kwa nini mambo imekwama? Na wewe ni Mkristo, haufai uendelee tu na kukuwa na tumaini ya kwamba siku moja nitabarikiwa. Kama ni baraka tunahitaji leo, hatutaki baraka za kesho na kesho kutwa, kwa sababu saa ya Mungu ni saa ambayo wewe mwenyewe umejiandaa. Ndio maana leo unaposikia sauti hii ya Bwana na ujiandae sawasawa, utaona mambo yako ikifaulu, utaona mipango zako zote zikienda vizuri. Hakuna kulia na hakuna kukwama, hata kama nini inatendeka. Leo jiandae, tarehe 15 iwe ni wakati wa unabii ya baraka yako, wakati tuna decree prophecy in prayer. Tap that anointing and your life will never be the same. Maisha yako lazima ibadilike na uone matunda ya Bwana, kwa sababu ni wewe tu ndio unajua shida yako ni gani. Kila mtu yuko hapa, lakini kila mtu anajua ni nini imemleta hapa. Kama kuna kitu imekuleta, chukua hata kabla ya maombi. Take it while I'm preaching na uende nayo, kwa sababu unakuja kupata kwa muda mrefu. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa na mipango mzuri, maana unapata yeye, watu wengi alikuwa anafundisha na kuambia rudi nyumbani, maana imani imekufungua. Praise King Jesus. Na tunakuja kupata kwamba maombi ni kuzungumza na Mungu, na leo tunaenda kuzungumza na Mungu kupitia neno lake. Tutamuomba na atatujibu kupitia neno lake. Tutamtafuta na tutampata kupitia neno lake. Tutabisha milango itafunguka kupitia neno lake. Tutaomba msaada wa uzima na tutapata uzima kupitia neno lake. Praise King Jehovah Lord. Na hapo ndio utajua ya kwamba safari imeanza kwenda mbele, wala si safari ya kurudi nyuma. Praise King Jehovah Lord. Nataka unisomee maandiko kitabu cha Luka 15. Nisomee the book of Luke. The book of Luke. Kitabu cha Luka 15 kuanzia 1, tutaenda haraka sana.
Neno anasema, basi watoza ushuru na wenye dhambi wote walikuwa wanakusanyika ili wapate kumsikiliza Yesu.
Soma kwa imani.
Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria wakanung'unika wakisema, huyu mtu anawakaribisha wenye dhambi na kula nao. Ndipo Yesu akawaambia na kutoa mfano huu: ikiwa mmoja wenu ana kondoo 100 naye akapoteza mmoja wao, je, hawaachi wale 99 nyikani na kwenda kumtafuta huyo aliyepotea mpaka mpate? Naye akishampata humbeba mabegani mwake kwa furaha na kwenda nyumbani. Kisha huwaita rafiki zake na majirani na kuambia, furahini pamoja nami, nimempata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambieni vivyo hivyo, kutakuwa na furaha zaidi mbinguni kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Nataka uelewe hapo vizuri. Praise King Jehovah. Yesu anazungumza. Yesu ameweka mafundisho, anafundisha Mafarisayo na watu wa ushuru. Anafundisha. Yesu anaongelea mtu kurudi kwa fahamu yake na kugundua makosa aliyofanya na kuacha hiyo njia na kurudi kwa njia ya haki. Ninataka urudi kwa senses yako. Najua unateseka. Najua kuna magonjwa imekukamata. Najua kuna shida imekamata watoto. Najua kwa biashara yako imekwama. Ninajua wewe umekwama, mambo yako yote haiendelei.
Ninajua unajaribu kupiga hatua na unarudi nyuma. Yesu akawa anafundisha watu kama hao. Yesu akawa anazungumza akisema, mtu anaporudi kwa senses yake, wakati mtu anarudi kwa senses yake, hapo ndio fahamu yake inafunguka. Praise King Jehovah. Hapo ndio fahamu wake inarudi. Lakini kama hajarudi kwa senses zake na anaendelea, huyo mtu bado hawezi faulu. Hakuna chochote mzuri ambaye anaweza pata. Kwa sababu gani? Hajarudi kwa senses yake, hajapata kujua njia ya kufuata, amekwama, yani amepotea na anaendelea kupotea. Kuna watu wamepotea, hajarudi kwa njia, na kwa hiyo hali unapata yeye pia anang'ang'ana kutafuta waliopotea. Utapata amepotea na atanyosha mikono akiambia mwingine, na yeye ule naye amepotea sana kuliko mimi. Praise Jehovah Lord.
Amen.
Nataka unielewe vizuri. Hapa Yesu anazungumzia sasa. Anasema mtu huyu akirudi kwa senses yake na aombe msamaha, basi ataanza fresh. Kuna kuomba msamaha. Kuna kuomba msamaha. Na unakaa bila adui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakaa bila adui. Unakaa bila adui. Mkristo hafai kuwa na adui. Kila mtu mwelewane naye. Kila mtu mwelewane naye. Usiwe unakaa na mtu na hamuelewani. Elewana naye. Msigombane, msitusiane, msichukiane. Maana upendo ni lazima. Love is a command. Yesu anasema penda mpaka maadui zako. Na wanasema kupenda mtu si kutembea naye. Umejua mtu anadhani akishakupenda mtu sasa wataanza kutembea naye. Unaweza penda mtu lakini kwa sababu ya tabia yake mbaya hautatembea naye. Utaanza kukaa peke yako. Because ukipenda mtu utampenda kwa sababu ni amri, lakini ili utembee na mtu ni lazima mfanye makubaliano. Lazima mfanye makubaliano. Mkubaliane naye ya kwamba safari hii yenye uko ndani ninataka nianze na nitembee na wewe. Katika safari hii nataka nitembee na wewe. Sitaki nikwame, nataka nitembee na wewe katika safari hii. Hiyo mnakubaliana, mimi napenda hii na ninachukia hii. Ili tutembee na wewe lazima upende hii na uchukie hii. Tumekubaliana. Ikiwa umekubaliana, safari itaanza na mambo itaenda vizuri. Ndio sifa Yesu.
Amen.
Nataka nielewe vizuri about self examination. Yesu anaongea hapo, mtu arudi kwa akili yake. Nataka mnielewe mtu, nataka urudi kwa akili yako, rudi kwa akili, maana hatutaruhusu mtu ya kwamba anaomba Mungu na baada na magonjwa. Ukikuja kwa Mungu ukiwa na magonjwa, ni lazima hiyo magonjwa iishe. Hakuna vile unaweza mwabudu Mungu na bado ungali katika magonjwa.
Amen.
Hakuna vile utamuinua Mungu na mambo yako bado imekwama. Nataka urudi kwa akili yako. Hatutaki kuongeza ya kwamba tu siku moja Mungu anaenda kutenda, siku moja Mungu anaenda kutubariki, siku moja Mungu atatuinua. If I ask you, ni siku gani? Na nikaambia wengine, mababu zako waliishi kwa enzi zao ya kwamba siku moja Mungu atakuja kutuinua tu, tutakuwa watu. Wakaendelea hivyo mpaka wakawa wazee, wengine wakakufa, wengine wako wamekwama, stori yao iliisha.
Wakazaa wazazi wenu. Wazazi wenu pia wakawa kwa ile msemo yao, siku moja Mungu atatusaidia, siku moja Mungu atatupigania, siku moja Mungu atatutawala, siku moja Mungu atatutawala. Wao pia wameenda wakawa wazee, imefika wewe. Wewe pia umebaki na neno ya kwamba siku moja, siku moja. Magonjwa yako, shida yako, unaendelea tu kusema siku moja Mungu atakuja kunibadilisha. Leo tunaenda kutengeneza imani moja, na tutasema kama ni amani, kama ni uzima, kama ni baraka, ni leo wala si kesho.
Amen.
Vitu vyetu tunachukua leo wala si kesho.
Amen.
Nataka tuelewane mtu, nataka urudi kwa senses yako. Wacha ku extend. Una extend, siku zinaisha, miaka zinaenda, unazoeka pasipokuwa na matunda yote ya Bwana. Wewe kama Mkristo, nataka ubadilishe mawazo yako na uamini kitu moja, ya kwamba chenye unataka hiyo, leo ni tarehe 15, wacha uipate leo.
Amen.
Uipate leo na uende nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ukiipata na uende nayo utasaidika.
Amen.
Utasaidika. Sisi watu wa Mungu tuna kibali. Kibali iko kwetu. Kibali iko kwetu, na sisi si watu wa kukwama. Ndio maana ni sisi ni watu wa kugundua chenye tunataka na tunaichukua.
Amen.
Yaani vile uko ndio unaichukua.
Amen.
Biblia inasema unaichukua kwa lazima au ibembelezi, unaichukua unaenda nayo. Maana Bwana anasema mtaniomba nami nitawajibu. Kuomba mtaomba na mtajibiwa, na mtachukua hiyo baraka na mtaenda nayo. Just simple. Mambo ya Mungu ni simple. Hakuna mambo magumu. Kitu tu muhimu ambaye mtu anafuata ni kwamba anarudi kwa senses, anarudi kwa akili yake, anarudi kwa fahamu zake, na anaamini Mungu ya kwamba yule ambaye anaenda kunifanyia ni Mungu mkuu wa Israeli. Yule ambaye anaenda kunitetea ni Mungu mkuu wa Israeli. Yule ambaye anaenda kuniponya ni Mungu mkuu wa Israeli. Yule ambaye anaenda kutoa watoto wangu katika utumwa ndani ya gereza ni Mungu mkuu wa Israeli. Yaani unakuwa na imani moja ya kwamba sitaendelea, ya kwamba siku moja nakuja kubarikiwa. Kama ni baraka tuichukue leo.
Amen.
Forget about tomorrow. Leo. Maana kama ni uokovu, hakuna mahali Biblia inasema wewe nini, inasema simama wima leo na uone ushindi wa Bwana. Ujiandaa, yani wewe mwenyewe unajiandaa na unaona utukufu wa Mungu. Nisomee hiyo maandiko.
Neno nasema aya ndogo ya 7, nawaambieni vivyo hivyo kutakuwa na furaha zaidi mbinguni kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au ikiwa mwanamke ana sarafu za fedha 10 naye akazipoteza moja, je, hawashi taa na kufagia nyumba na kuitafuta kwa bidii mpaka aipate? Naye akisha kuipata, huwaita rafiki zake na majirani na kuwaambia, furahini pamoja nami, nimeipata ile sarafu yangu ya fedha iliyopotea. Vivyo hivyo nawaambia, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu juu ya wenye dhambi mmoja atubuye.
Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hapo vizuri. Maandiko inasema Malaika juu mbinguni wanafurahia, wanamtukuza Bwana wakati mtu mmoja mwenye dhambi ametubu kuliko mtu wa haki. Praise King Jesus. Na hapa nataka ukubaliane na mimi. Ukienda mbele za Bwana, step ya kwanza ni kutubu. And let your repentance come from the heart. Wacha toba yako itoke ndani ya moyo. Itoke ndani ya moyo. Isiwe ile ya kusema tu yenye mtu alikukosea, lakini kila wakati hamuongei, hamuelewani, hamzungumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie, kama kuna mtu alikukosea, hata kama alifanya nini, huyo mtu ukikutana na yeye, treat yeye kama king, yaani mfanye kama mfalme. Hapo ndio utaona na watu wataona ile uokovu uliobeba. Lakini ukiokoka na unakuja kupata kwamba bado hamuelewani, yaani kuna watu bado wamechukia, msalimiani, hiyo uokovu wako iko X. Na ndio maana Bwana anasema mtu ambaye alitenda dhambi anapotubu mbinguni na furaha. Yaani mtu mwenye dhambi mmoja akitubu leo anashinda watu watakatifu 90. Sijui wewe unasomanga Biblia gani? Mtu mwenye dhambi mmoja akitubu leo anashinda watu watakatifu 99. Sisi ni watakatifu, sisi tunaenda mbinguni. Nyinyi naye mnabaki duniani. Haleluya. Na hapa Biblia imesema vizuri, mtu akiwa na kondoo 100 na moja ipotee, atatafuta yule moja, au atawacha mahali imekauka na atafuta yule mmoja na mlete. Akimleta basi watafurahia kwa sababu yule aliyepotea ameletwa. Na huyu aliyepotea anapotubu, kuna matunda na kuna miujiza. Ndio maana ukikuja kanisani, jihesabu kama mtu aliyepotea na amerudi kwa nyumba kupata matunda ya Yesu. Leo ninataka baraka yako ilipuke na uende nayo nyumbani. Praise King Jesus. Aliyepotea anapopatikana na arudi, step ambaye Bwana anasema ni nafasi ya kuomba msamaha, kuinua mikono na kusema Bwana, leo nimerudi, nisamehe. Fikiria mtu kama huyo, Biblia inasema anashinda watu watakatifu 99. Halo, uliitwa mwizi, msherati, muongo, na ukweli ukiangalia hizo vitu ulikuwa unafanya. Wacha kupingana nao hao watu wanaokulecture. Fikiria toba yako moja inafuta kila kitu yako na unaanza kupata miujiza. Praise King Jesus. Hallelujah. Na hiyo unaanza kuangalia vizuri. When a sinner repent, mbinguni ina furaha. Wakati mwenye dhambi ametubu, kuna furaha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Yesu ameendelea kuyasema ya kwamba aliyepotea anaporudi na atubu, basi mbinguni na furaha, mbinguni na malaika wanafurahi kwa sababu yule aliyepotea amerudi kwa nyumba ya baba yake, amerudi kukaa na baba yake. Nataka uelewe mtu. Najua tumekuwa watu wa dhambi. Leo toba yetu inaenda kulipua miujiza na mambo inaenda kuwa mzuri.
Amen.
Tutakubali ya kwamba kupotea tulipotea, si ya kwamba tujapotea. Kama ni kupotea tumepotea, lakini tumekuja kurudi njia. Leo njia ambayo tunaingia, tunaanza safari.
Umepotea, watu wameongea vile umeanguka, watu wamekujua kwa matendo uliyofanya. Usipingane nao. Wewe simama leo na useme kupotea nimepotea, lakini nimerudi kwa njia. Baba nisamehe, nimerudi. Wale uliowaona waliokulesha, walioona shida yako, walioona dhambi yako, walioongea kinyume na yale uliyotenda, maandiko inasema toba yako mmoja ambaye utatubu leo imefuta zao zote, utawashinda wote in the name of Jesus. Huyo ndio Mungu tunamtaka leo. Uwe na shina ipende leo. Najua wamekujua ya kwamba wewe si mtu mzuri, na ukweli ukijiona hata wewe si mtu mzuri, una uongo, una masengenyo, una matusi, una hasira. Leo toba yako utakaye tubu properly, when you repent properly, you must receive it with power. Na uipokee kwa mamlaka ya Bwana. Praise King Jesus. That it is. Imeandikwa hivyo. Watu 100, mmoja amepotea, wenye haki 99 wamebaki, lakini yule mmoja aliyepotea, yule mwenye dhambi ambaye dhambi yake inajulikana, yule ambaye dhambi ya watoto wake inaonekana, yule ambaye ndoa yake imeharibika, yule ambaye wamemuongelea mbaya, today when you repent, you must receive something.
Amen.
You must receive something.
Amen.
Hata kama nini inatendeka, nimesema baraka hatutaki kesho. Baraka yetu tunaianza leo na tunaenda nayo. As the Bible says. Shekarababababasha. Yesu ameongea, amesema mmoja huyu anapotubu, just one anapotubu. Leo unapokuja mbele, kuja na uchukue chenye unataka uende nayo, kwa sababu unaenda nayo. Tuko tarehe 15 Juni, maisha yako ibadilike kwa hali ambaye ijaye kuwa. Vitu vyote viliokwama leo, toba yetu itafungua milango, toba italeta kifunguo. When we repent today, power and authority itakuja kwako. Hakuna tena mchawi atakoroga. Yule aliyepotea ambaye anajulikana amepotea, lazima apate kitu mzuri. Nataka unyenyekee na ufungue moyo wako. Kama kuna kitu ulitenda, you repent, repent. Na uambie Mungu, mimi nagundua, nimegundua, nimerudi kwa akili yangu. Ukisharudi kwa akili yako, unabeba matunda yako, unaenda nayo. Ukisharudi kwa akili yako, unaona matunda inaonekana. Wakati when you come to your senses, when you come to your senses, maana hatuwezi abudu Mungu na sisi ni wagonjwa, hatuwezi abudu Mungu na sisi ni masikini. Mungu wetu ako na kila kitu. When we repent today, maisha yetu itabadilika, miujiza itatendeka, baraka itaonekana, nguvu na uwezo itaonekana. Maana kwa Mungu kuna uwezekano, kwa Mungu kuna mamlaka, kwa Mungu kuna ushindi, kwa Mungu kuna utukufu, kwa Mungu kuna kibali, katika jina la Yesu Kristo. Biblia imesema akirudi kwa akili yake, anarudi, unarudi kwa akili yako na unaangalia kwa akili yako, unasema yenyewe, sijakuwa mtu mzuri, sijakuwa mtu mzuri, but today I'm here to repent, I'm here to repent, I'm here to repent, I'm here to repent. Niko hapa kwa ajili ya toba tu, nitatubu tu, na malaika mbinguni watafurahia, na Baba wetu Yesu Kristo atafurahia, na nguvu za Bwana zitaonekana, na pawa za msalaba zitaonekana, na mambo yote iende vizuri, itaenda vizuri, na mambo yote ambayo imekwama zote zitafunguliwa katika jina la Yesu. Nataka uwe na imani moja.
Ina imani tu moja ya kwamba leo hii unaweka agano mpya. Leo hii unaweka agano vile Yesu amesema, wamekuwa 100 na kuna mmoja alipotea, mmoja alipotea, lakini amepatikana. Sasa hivi ukijiangalia kwa maisha yako, haukuwa mtu ambaye angekaa kanisani Jumapili kama leo, ungekuwa kwa mambo na vituko, haungekuwa kwa laini mzuri ya Bwana, lakini umerudi kwa akili yako na ukaamua kumfuata Yesu siku ya Jumapili leo. Wacha maisha yako ibadilike, wacha maisha yako ibadilike, wacha mipango zako zote zifaulu, wacha miujiza yako ipate kuonekana.
Amen.
In the name of Jesus. Hiyo ndio yale ambayo Bwana anasema. Wakati watatubu, wakati atatubu, wakati atarudi kwa akili yake na atubu, malaika juu mbinguni na Baba mbinguni wanafurahia. Leo wacha toba yako ifurahishe malaika mbinguni, toba yako ifurahishe Mungu. Toba ambayo unatubu ifanye milango yako ifunguke, ifanye mipango zako zote zifaulu, ifanye mipango zako zote zionekane, ifungue milango za nyumba yako, milango za watoto wako. Kunyenyekea na kutubu ambao unanyenyekea, hata kama mtu alikukosea kiasi gani, leo utafungua moyo wako na ufungue huyo mtu. Leo utamsamehe, haijalishi alifanya nini. Pata muda ndani ya moyo wako, chukua nafasi ndani ya moyo wako, pata kumsamehe, pata kumsamehe, pata kumsamehe, ili maombi yako ifike, ili baraka yako ifike, ili upate kuona matunda, ili upate kuona miujiza. Haijalishi walisema nini, haijalishi waliongea nini, chochote waliokufanyia. Ninaomba toba yako leo ikubalike, toba yako ikubalike, toba yako ikubalike, toba yako ikubalike, ikubalike, ikubalike. Bwana aibadilishe mambo yako iwe mzuri. Maandiko inasema wakati wanarudi kwa senses, basi anapata kufunguliwa. The moment tu anarudi kwa senses. Na ndio maana nataka utafakari, urudi tu kwa akili yako, rudi tu kwa akili yako, rudi kwa akili yako, kwa akili yako, kwa akili yako tu, kwa akili yako, rudi tu kwa akili yako, kwa akili yako. Leo Bwana wa majeshi anaenda kufanya kitu. Taka tu rudi kwa akili yako, rudi kwa akili yako na uone miujiza, uone mambo makuu, pate kuona msalaba wa Yesu, pate kuona ushindi wa Bwana kwa akili yako. Maandiko inasema akirudi na arudi kwa sense zake, basi malaika mbinguni wanafuraha, malaika wa mbingu wanafuraha, malaika wa mbinguni wanafuraha, na Mungu anafuraha. Malaika wa mbinguni wanamtukuza Bwana. Nataka tu rudi kwa akili yako tu. Hii ni muda tu wa kutafakari wakati naendelea na neno. Tafakari tu na urudi kwa akili yako. Tafakari ndani ya moyo wako, chunguza tu. Kuna maneno mengi umeshikia watu, kuna mambo watu walikushikia, kuna mambo ambayo watu wamesema kinyume na maisha yako. Leo tutamrudia Bwana.
Kumrudia Bwana ndani ya moyo wetu, ndani ya moyo wetu, ndani ya moyo wako, upateko tu nafasi ya kumrudia Bwana, ya kuambia Bwana kukosa nimekosa, ya kuambia Bwana kukosa nimekosa, ya kuambia Bwana kukosa nimekosa. In the name of Jesus. Rudi tu kwa akili yako. Bwana hataki ukwame, hataki mambo yako ikwame. Rudi tu kwa akili, chunguza, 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 chunguza tu, chunguza tu ndani ya moyo wako na utafakari from the heart. Maana leo hii tarehe, wacha ilete baraka na matunda, ilete miujiza ndani ya moyo wetu. Leo ninaomba maombi yoyote ambayo utaomba na chochote utakayemwomba Bwana, Bwana mwenyewe atende, Bwana mwenyewe akutendee, Bwana mwenyewe akutendee, Bwana mwenyewe akutendee, Bwana mwenyewe akutendee kwa jina la Yesu. Bwana mwenyewe akutendee, Bwana mwenyewe akutendee kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe ndiye akutendee, akutendee tu, akutendee tu, akutendee tu, akutendee. Kama ni uzima upate. Bwana anataka yule ambaye anarudi kwa akili yake. Mungu anataka yule ambaye anarudi kwa akili na kuambia Bwana, ni kukosa nimekosa. Baba, nilikosa. Baba, nilikosa. Yesu, nisamehe. Leo nisamehe. Leo nisamehe. Bwana anaenda kusamehe. Yesu anaenda kukusamehe. Komanda anaenda kukusamehe. Shaka baba baba baba. Shabara baba baba. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu itende miujiza na makuu. Hiyo ni yale ambayo Bwana anasema. Rudi tu kwa akili yako. Kuna mambo yanatendeka si ya uchawi. Kuna mambo tu inatendeka kwa sababu ya hasira ulio nayo. Kuna mambo yanatendeka kwa sababu ya hasira ulio nayo. Hasira, hasira. Baba, toa roho ya hasira kwa jamii hii. Toa roho ya hasira kwa dada huyu. Toa roho ya hasira kwa ndugu huyu. Yesu, tusamehe, utusamehe. Hasira ilimzuia Musa kufika kwa ile mji la ahadi. Hasira ilimzuia. Kuna wengine hasira imesimama, akikumbuka tu shetani amemkamata tu na hasira. Leo hasira ikutoke tu, leo tu ikutoke hasira tu. Unastukianga tu umekasirika, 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 hata maombi haiendi kwa sababu ya hasira. Ukikumbuka vitu aliyofanya, unakumbuka hasira. Ya hasira itoke, ikuondoke. Hasira, hasira imeharibu biashara.
Mke wako ama mume wako anakufanyia, unaona kama unakata tamaa ya maombi. Leo ninaomba funguka, msamehe, umsamehe from the heart, msamehe kutoka ndani ya moyo. Mtu yeyote aliyetenda mambo mabaya kwako, msamehe. Bwana anasema huyo akitubu, mbingu inafurahi. Leo mbingu ikiwa na furaha, upate miujiza yako, upate miujiza yako. Wakati mbingu inakuwa na furaha, pata miujiza yako, pate miujiza. Hasira saa zingine walifanya maovu mpaka ukiona unasema hii sisamehi, huyu siwezi wachia, huyu ndiye ameharibu watoto wangu, huyu ndiye amefanya hii, huyu ndiye alininyang'anya shamba, huyu ndiye alibomoa vitu zangu, huyu ndiye aliharibu vitu zangu. Kuanzia leo samea yeye, samea yeye tu, naomba umsamehe tu kwa jina la Yesu, msamehe. Mbingu inakusubiri, mbingu inasubiri msamaha. Unaposema umesamehe, mbingu itafurahia na utaanza kupata miujiza. Rababababashaka. Ndani ya moyo, ndani ya moyo, ndani ya moyo. Yesu anasema mmoja anapotubu tu, mmoja huyo anapotubu tu, huyo mmoja anapotubu tu, mmoja tu anapotubu tu, mbingu inafurahi, malaika watashangilia. Leo watashangilia, maana hukuwa na kazi, lakini kwa sababu ndani ya moyo wako umemsamehe, mbingu inaenda kushangilia. Baraka zako zilizofungwa zinaenda kurudi. Hata kama alikuonyesha madharau, usione ugumu wa kumsamehe, maana saa zingine ni ngumu, waliotenda ni ngumu, chenye walikufanyia ni ngumu. Ukikumbuka unataka kusamehe, saa zingine ni ngumu, ukikumbuka ni ngumu, ni ngumu kumsamehe. Lakini maandiko inasema tafuta nafasi ndani ya moyo wako, pata kumsamehe na uone miujiza, na uone miujiza, na uone miujiza, na uone miujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, kwa mamlaka ya Kristo, in the name of Jesus. Ndani ya moyo wako, ndani ya moyo, chunguza tu, ni jambo gani inazuia wewe kupata kazi? Umeshikia nani? Ndiye alifanya mabaya mabaya, akasema hawezi kuomba msamaha, aliongea vibaya, ukakasirika. Wakati wowote unakutana naye, wakati wowote tu ukikutana naye, unapata ya kwamba unakumbuka kitu aliyofanya. Leo kuna nguvu ya msamaha, kuna nguvu ya msamaha, kuna nguvu ya msamaha. Maana hatuwezi abudu Bwana na roho ya umaskini imetukamata. Hatuwezi abudu Bwana na magonjwa haiishi kwa maisha yetu. Yoyote uliyemkosea from the heart, chukua tu nafasi ndani ya moyo, chukua tu nafasi ndani ya moyo, chukua tu nafasi ndani ya moyo na upate kumsamehe. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Maana tunataka tuendelee, tunataka tufanye.
Tunataka tupate amani ndani ya moyo wetu, maana Mungu anasema mahali kuna amani ndiyo mahali yeye hukaa. Mahali kuna amani ndiyo mahali yeye hukaa. Mahali kuna amani ndiyo mahali yeye hukaa. Leo ukutane na nguvu za Bwana, kutana na miujiza ya Bwana, kutana na miujiza ya Yesu, kutana na ushindi wa Bwana in the name of Jesus. Nataka utege masikio kabisa, tege kabisa, tega kabisa, ili upate yote ambayo ni yako kwa jina la Yesu. Nataka usome hiyo maandiko. Leo ni kunyenyekea tu mbele za Bwana. Funguka tu kabisa, maana kila mbegu ambayo ninapanda ndani ya moyo wako, hiyo mbegu tunataka tuanze kuiona saa hii. Kama ni kazi, masimu zianze tu kukutafuta saa hii. Kama ni uzima, umekuwa mgonjwa, ukiingia hapa, hiyo milango haupiti kama hujapata kibali. Leo utafanya vile Bwana anataka na utakutana nayo. Maandiko inasema nini?
Tunasoma kitabu cha Luka mlango wa 15, tumefika na ndugu 11.
Soma
Yesu akaendelea na kusema,
anzia 9.
naye akisha kuipata huwaita rafiki zake na majirani na kuambia, furahini pamoja nami, nimeipata ile sarafu yangu ya fedha iliyopotea.
Soma,
Vivyo hivyo nawaambia, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu juu ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
soma hapo vizuri with confidence.
Vivyo hivyo nawaambia, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu juu ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Kuna furaha wakati mwenye dhambi mmoja tu ametubu, furaha iko mbinguni mbele za Bwana. Soma maandiko.
Yesu akaendelea na kusema,
Yesu akaendelea na kusema,
kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na watoto wawili.
I want you to listen. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na watoto wawili.
Yule mdogo akamwambia baba yake,
Mdogo akaambia baba yake, baba,
Baba, nipe urithi wangu.
nipe urithi wangu.
Vivyo hivyo akawagawia wanawake wa mali yake.
Akagawia wanawake watoto wake mali yake.
Baada ya muda mfupi, yule mdogo akakusanya vitu vyote alivyokuwa navyo,
Soma. Yule mdogo akachukua vitu vyake vyote,
akaenda nchi ya mbali sana,
akaenda nchi ya mbali sana,
na huko akaitapanya mali yake kwa maisha ya anasa.
akaingilia maisha ya anasa.
Baada ya kuitumikia kila kitu alichokuwa nacho,
Nataka uelewe, kuna watu walikuwa na mali, walianza kufaulu, lakini maisha ya anasa ikakula. Alianza kufaulu, akaanza kupata mali, mali ikaanza kuingia, lakini akarudi na akaingia kwa anasa na mali yake ikaisha yote. Kuna watu anasa imemaliza mali yao, maana si yeye kupenda kwake kufanya anasa, ni ile nguvu za giza zilizo ndani. Na ndio maana sisi tutatubu na nguvu za Bwana zitaonekana. Leo tutasimama na Mungu na kila mmoja atapata kuinuliwa, maana huyu aliomba mali yake. Vile wewe umekuwa na kazi, kuna watu wamekuwa na biashara kidogo, biashara kwanza kuendelea, akaanza kujigamba, kujivuna, biashara ikaanguka, mambo ikaharibika, tumaini ikaenda. Maandiko inazungumza leo wazi, na nataka uelewe mtu wa Mungu ya kwamba Mungu si mwanadamu. Chenye Mungu anataka turudi kwa akili yetu. Ndio maana leo nataka urudi Ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Shida ilianzia wapi? Shida ya magonjwa ilianzia wapi? Magumu ilianzia wapi? Maandiko inasema huyu kijana aliomba mali yake yote na akaenda kukula ya anasa yote, akakula kwa anasa, akaingilia usherati, akaingilia mambo mabaya, na anasa ikakula mali yake yote. Anasa huwa ibembelezi pesa. Tapata mtu alikuwa na pesa, anafanya kazi mzuri, ameandikwa na serikali, pesa ikiongezeka anasahau, anaanza kuingilia anasa. Ukiingilia anasa, baraka yako inaenda. Ukiingilia anasa, anasa inamaliza nyota yako. Anasa inamaliza baraka yako. Anasa inakukunja ikuweke chini. Kijana huyu anasa ilikula. Yaani maisha yenye anaishi ni kujilazimisha. Sasa leo kuna mtu anaenda kufunguliwa, maana kuna mtu amekuwa na pesa mingi sana na alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mema makubwa, lakini anasa ilikula. Kama anasa ilikula, ni njia gani tutarudisha vitu vyetu vilivyokwama, vitu vyetu ambaye shetani alikula? Tutafuata njia gani? Na ndio maana uko hapa. Kama kuna vitu uliyokuwa nayo na ikarudi ikaondolewa kwako, leo tunarudi kwa akili yetu na tutachukua hata vitu vyote tuliyofanyia vibaya na zitarudi kwa miujiza. Soma maandiko. What the Bible says?
Baada ya kutumia kila kitu alichokuwa nacho,
Baada ya kutumia vitu vyake vyote aliyokuwa nayo,
basi kukawa na njaa kali katika nchi hiyo yote, naye akawa hana chochote.
njaa ikawa kali, hana chochote. Nafikiria alikuwa na pesa, alikuwa na pesa, alikuwa na payroll, analipwa na government, he has money, pesa iko vizuri. Babake akasanya yote akampa. Alitumia vibaya, alitumia vibaya, alitumia vibaya. Akiangalia maisha yake, yeye ndio watu wanamuongea kwa kijiji, watu wanamuongea, akipita wanasema alikuanga nazo, lakini sasa hakuna. Kuna watu sasa hivi unapata yeye pia inafika wakati anaomba hata shilingi 100 tu, na alikuwa mtu ambaye alikuwa na pesa, na ni lazima abeg 100 shillings ndiyo apate. Kila mahali visirani inakuja tu kwa sababu ya anasa. Pesa alikuwa nayo akatumia vibaya. Kuna roho yenye inaweza kuongoza na utumie mali yako vibaya. Kuna roho inaweza kupeleka ukufe ukiwa maskini. Kuna roho inaweza kupeleka na ukule kwa anasa. Manake anasa si kitu mzuri. Anasa ni kitu mbaya. Anasa ni kitu mbaya. Shetani akikuweka kwa anasa, anaweza maliza mali yako yote, anaweza maliza kila kitu kwako, ubaki peke yako, ubaki mpaka hata pesa yenye unaweza chukua ulipie mtoto wako school fees ikushinde. Na ulikuwa mtu mwenye alikuwa na uwezo wa kufundisha watoto mpaka chuo kikuu, lakini kwa sababu ya anasa imekula yote. Unaona wako hapo, watoto wenyewe wamekudharau, wengine wamesoma hawana kazi kwa sababu ya ile madhabahu. Leo Bwana anasema sisi ni watu wake. Kuna njia moja, tutarudi kwa fahamu, tutarudi kwa fahamu, tutarudi kwa fahamu. Hata kama mali yetu iliisha, kuna uwezekano bado, kuna uwezekano bado ya kurudi kwa fahamu. Bado kuna uwezekano ya kurudi kwa fahamu. Haukuwa mtu ambaye alikuwa na deserve kukataliwa ama kukaa katika umaskini. Ulikuwa mtu ambaye ameshatoka, na tena ulikuwa mtu ambaye alikuwa na kibali kupata kazi hapa hapa. Umefanya fanya sasa, hata yenye unapata hakuna. Ile kibali ilienda, Kibali ikienda, na leo Bwana amekuweka kanisani, nataka sisi zote turudi kwa ufahamu. Tutarudi kwa ufahamu. Haijalishi ni miaka ngapi, Mungu anaahidi kuzirudisha zote tuliyetumia vibaya. Nisomee maandiko na nini? What the Bible says?
Kwa hiyo, kwa kuwaza na kuwazua,
Kijana huyo mdogo katika familia, mali yake imeisha, mawazo inamshika, anawaza kila wakati. Kuna watu katika dunia hii mawazo imewaletea magonjwa. Mtu anagonjeka akienda hospitali hakuna magonjwa, hajarogwa, lakini depression. Akikumbuka alikuwa na pesa, lakini sasa hakuna. Alikuwa na mashamba, lakini sasa hakuna. Alikuwa na mke na watoto, wote wametoroka. Hata depression inamshika karibu kichwa inaruka, mambo yake inafika mwisho, anawaza ndani ya moyo wake. Maandiko inasema kijana huyu akawaza na kuwazua, akawaza na kuwazua, usiku halali, mchana halali, shida imeongezeka, mateso ni mingi. Leo nataka mtu awaze vizuri. Leo ninakuombea neema ya kuwaza. Biblia inasema alipowaza na kuwazua, alipowaza na kuwazua ndani ya moyo wake, akawaza, akawaza, akasema nilikuwa nayo, nilikuwa mtu ambaye amebarikiwa, nilikuwa na kazi nzuri, nilikuwa na kazi nzuri, nilikuwa na pesa, sasa sina. Sasa nataka tu mtu mwenye anaweza niandika kazi, mtu tu mwenye anaweza niandika tu. Wao ulikuwa unaandika watu, but nowadays unatafuta mwenye anaweza kuandika. Hauko mtu mwenye anafaa hata kusimama kwa shamba ya mtu kumlimia ndiye alipwe pesa. Wewe watu walikuwa wanakulimia. Nowadays what happened? Nataka turudi kwa akili zetu, na Wakristo wanafunguliwa leo hii, leo hii. Kuna mateso na shida inaweza fanya mambo yako ikuwe magumu, inaweza fanya ukikaa hata na watu uonekane kama mtu ambaye hana jina, uonekane kama mtu mwenye hana kwao. Saa zingine unaweza jiangalia na uone maisha ambayo unaishi ndani, ushindwe hata kuongea, ushindwe hata kutamka jambo. Maisha ambayo unaishi ndani, ushindwe hata kutamka. But today the Bible says, wakati huyu kijana aliwaza na kuwazua, mawazo ikamfikisha mahali pabaya, akawaza kukula na nguruwe. Wengine shida imefanya waonekane kama chokora, shida imefanya wakuwe useless, kwa sababu kwa kijiji walikuwa na pesa, pesa imeisha, imedharauliwa. Hata na wale wa viongozi wa milango 10 hawawezi sikia chenye anasema, kwa sababu alikuwa tajiri, mali yake imeisha, mipango zake zote zimeisha, kila kitu imeenda. Ilikuwepo, si ya kwamba haikuwa, kukua ilikuwa, kazi ilikuwa ya maana, pesa ilikuwa nyingi, lakini mambo imeharibika. Things are not working. Things are not working. Things are not working. Nakwambia anasa ni mbaya. Anasa si kitu mzuri. Anasa inaweza kumaliza kwa ground. Anasa ni kama shida. Shida inamaliza kila kitu uliyo nayo na ubaki na shida. Shida inakula kila kitu yenye uko nayo na ubaki na shida. Ukiwa na Yesu ataondoa shida. Sasa huyu kijana akarudi kwa akili yake, akawaza na kuwazua. Akili ikamtuma wapi?
kwa kuwaza na kuwazua, akaenda kutafuta ajira.
Akaenda kutafuta ajira. Mdozi alikuwa na pesa.
Akaajiriwa na mwenyeji mmoja wa nchi ile ambaye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Oh God.
Yaani watu Baraka, lakini wanateseka. Mdozi huyu udozi yake imeisha, amerudi tu kuchungia mtu nguruwe, chakula hakuna, mali yake imeisha, anasa imekula, amebaki kama chokora, hana mbele hana nyuma, things are not working. Akawaza na kuwazua, akasema itabidi nitafute kazi. Na ndio unaona wengi wenye walitumia mali yao kwa anasa, kila wakati wanajaribu kusimama, lakini hakuna chochote ambao umeshika inaenda tu, hakuna yenye inaweza faulu mpaka urudi kwa ufahamu na urudi kwa nyumba ya baba yako. Hapo ndio kuna tumaini. Urudi kwa nyumba ya baba yako, hapo ndio kuna uzima. Urudi kwa nyumba ya baba yako, hapo ndio utainuliwa juu. Urudi kwa nyumba ya baba yako, hapo ndio utabarikiwa. Unaporudi kwa nyumba ya baba yako. Kijana huyu akawaza, akasema mimi wacha nitafute kazi. Kijana mwenyewe utapata amesoma, mali amekuwa nayo, akaribu, amerudi kwa kazi yenye hafai kufanya. Kuna kazi ambayo watoto wenyu na wewe unafanya, kazi yenye wewe hufai kufanya. Ndio maana nimesema baraka ambayo maandiko imesema mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni lazima tutafute hiyo zawadi tuipate. Uliingia hapa kama mtoto, ni lazima baraka hiyo uipate. Hakuna kitu itaizuia, hakuna kitu itaizuia. Ni wakati wa kurudi kwa Baba, tunarudi kwa Baba. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Bwana. Mtoto ametumia mali yake vibaya, things are not good. Unaweza angalia situation hata ya kwenu, mateso. Ukiangalia baba yake alikuwa na pesa, lakini iliisha yote, iliisha kila kitu, ilienda, ilienda kila kitu. Mimi babangu alikuwa na pesa nyingi sana. Before I was not born, babangu alikuwa na pesa mingi sana kabla nizaliwe. Early 80s, 90s, my father was a millionaire. Lakini anasa ilikula yote, akakufa kama hana chochote. Na ndio hiyo ndio nazungumzia hapa. Hii anasa leo, kwa sababu naijua vile inafanya, ilikoroga boma yetu, na mimi Bwana akaniinua nikwambia anasa hiyo ni mbaya. Leo tutaipiga rudi, leo tutaitoa kwa maisha yenu, leo tutarudi kwa akili yetu. Hatutaruhusu, hatutaruhusu. Sisi si maskini. Baraka Mungu ameachilia kwetu, baraka Mungu ameachilia kwetu. Baba ameachilia, na leo utabeba baraka yako. Nataka turudi tu kwa akili yako tu, sense tu. Kwa nini mambo haiendi vizuri? Why? Why? Unajaribu, si ati ujaribu. Unang'ang'ana, si ati ung'ang'ani. Kuomba unaomba, lakini haujarudi kwa akili yako. Leo tunataka tu sense tu mtu. Kuna kitu utapata. Kitu ambacho utapata itakusaidia wewe na nyumba yako na familia yako yote. You will never regret, blessed people. You will never regret. Leo yote, hata kama ya baba yako madhabahu ya giza ilikula na baba akafaulu akakufa, wewe bado uko. Leo tutachukua hiyo baraka yenye ilikuwa ya wazazi wetu, yenye walishindwa kuchukua, tutaichukua na tuende nayo, tutaibeba pia, tuongeze na zetu ambaye Mungu ametubariki nazo. Leo tutaibeba. Leo tutaibeba, tutaibeba, tutaibeba. Kijana akawaza na kuwazua, akaamua aende atafute kazi. Akaandikwa kazi ya kuchunga nguruwe. Sikia.
Vile kijana alikuwa anachunga nguruwe na anakula, anatamani kukula nao. Soma.
Kwa mazoea ya kuishi katika hali ya njaa,
Kwa mazoea, yani ameishi kwa njaa akazoea. Unaweza kuwa kwako umeishi kwa njaa ukazoea njaa. Yaani njaa si ndoto kwako. Kuna mtu ajui hata njaa ni nini, lakini wewe umeishi kwa njaa ukazoea. Huyu kijana mali imeenda, ameteseka, ameishi kwa njaa akazoea. What happened?
kijana huyu akatamani kujishibisha kwa yale mabaki waliokula wale nguruwe,
Akatamani kujishibisha na ile chakula ambayo nguruwe wamekula imebaki. Yaani sasa hakuna mwanadamu anaweza kupa chakula hata kikula ikibaki. Ili ukule ni ile tu yenye nguruwe amekula na ikabaki. Maandiko inasema nini?
wala hakuna mtu aliyempa chochote.
Saa zingine ukiwa maskini watu wanakuchukia. Tena maskini hana sauti. Maskini hana sauti. Ukienda kwa mtu nisaidie, mwenye anakusikiza hakuna. Hakuna mwenye anakusikiza. Saa zingine njaa inakuwa na watoto usiku saa 1, umebeba kikombe tu kuenda nayo kwa jirani kumwambia nipeko tu unga kikombe moja, mwenye anakusikiza hakuna. Unaweza omba mtu hata shilingi 50, mwenye anakupea hakuna. Hakuna mwenye anakupa, wala mwenye anakusikiza hakuna. Saa zingine unajiona kama mtu mwenye alipotea kitambo, unatamani kukufa, unatamani kutoka kwa dunia, hautamani kuishi. Ukikumbuka magumu unayopitia, ukikumbuka vile unateseka na familia yako, unasema hapana, mimi mateso yangu imetosha. Mimi niling'ang'ana na watoto, nikifikiria watoto wakimaliza shule watanisaidia. Wamemaliza shule, wako tu hapo, kazi wenzao wanapata, yeye hapati. Saa zingine unajihesabu ya kwamba hata ungezaliwa. Kuna wakati Ayubu aliteseka, Ayubu akalia, Ayubu akasema ingekuwa vyema ningekosa kuzaliwa, maana kama singezaliwa singeona haya. Mtu anaweza jilaumu aseme mimi kwa maisha yangu hata singezaliwa, kwa maisha yangu singezaliwa, kwa sababu nimezaliwa na nateseka. Nimeng'ang'ana na watoto, nimelimia watu, nikifundisha watoto ya kwamba siku moja watapata kufaulu. Wao pia wamesoma kwa shida, wana mavyeti, hakuna kazi, wako tu kwa mlango. Unaangalia watoto wako unalia tu, unaangalia boma yako unalia tu, unaangalia wazazi wako. Watoto wakiangalia wazazi wao wanatamani kusaidia familia, lakini hakuna kitu mzuri. Wanatamani ndoto yao itimie, but no breakthrough in their life. Wakijiona wanajiona useless. Saa zingine mzazi wako anaweza kuja kuomba pesa, na wewe ukiangalia hauna, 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 hauna kabisa, najiona tu hakuna. Wakati mwingine unakaa unaangalia maboma za watu, wanajenga kila asubuhi, watoto wao wanapata kazi kila wakati, wenzako wanafaulu, wanaenda kwa Biashara zote zinapotelea ndani, unabaki na deni, umebaki na cash, matunda hakuna. Things are not working, things are not working. Saa zingine ukiangalia boma unaishi ndani, unatamani kukufa, unatamani kukufa. Kijana huyu alifika mwisho, aliwaza akafika mwisho. Akienda huku hakuna msaada, akienda huku hakuna msaada, akizunguka hakuna msaada, hata akienda kuchunga nguruwe baada hakuna msaada. Yaani shetani wa laana ya wafu waliokufa wakiwa maskini wamemtoa kwao ili akufa akiwa maskini. Pepo wa mateso imeingia kwake ili mkamate akufe maskini. Siku ya leo ninaona nuru mahali,
Amen.
naona nuru. Haijalishi ni giza miaka ngapi imekaa kwa hiyo boma. Leo tunarudi kwa senses, leo tunarudi kwa akili, leo tunaanza safari mpya. Leo hatukwami, ile laana ya familia tutaiwacha, ile mapepo ya kurudisha watu nyuma tutaiwacha. Kuna wengi wanapata pesa, pesa anapata mingi, lakini kutumia hiyo pesa imemshinda. Anapata tu inaenda, anapata shida ni mingi kuliko pesa. Pesa anapata mingi, lakini inaenda tu. Pesa ikai kwa mkono, inaingia ikitoka, inaingia ikitoka, inaingia ikitoka, iwezi kaa uione. Ukiweka kidogo shida imeingia, ukiweka kidogo magonjwa imeingia. Leo tutarudi kwa senses na tutapata matunda. Kijana huyu akarudi kwa akili yake, akarudi kwa akili yake, akarudi kwa akili yake. Kijana akarudi kwa akili yake. Amejaribu kazi haiendi. Soma maandiko.
Akaketi chini na kuichunguza moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaketi chini akachunguza moyo wake. Alichunguza moyo wake. Shida ilikuwa mingi, lakini akaketi chini akachunguza moyo wake, akachunguza moyo wake. Yaani unaweza chunguza moyo wako, akaona kwa nini mimi sifaulu na wengine wamefaulu. Nataka leo urudi kwa akili yako. Kwa nini wewe huwezi nunua shamba na wengine wamenunua? Kwa nini watoto wako hawezi faulu na wengine wamefaulu? Kwa nini wewe huwezi pata kazi na wengine wamepata kazi? Kijana akachunguza moyo wake, akapiga moyo konde. Soma.
Akaketi chini, akaichunguza moyo wake
Akaketi chini, akachunguza moyo wake na kuzingatia.
na kuzingatia. Hapo fahamu ikamkujia.
Rudia hapo.
Lakini alipoketi chini, akaichunguza moyo wake na kuzingatia.
Ndio, Soma.
Hapo fahamu ikamkujia,
Hapo fahamu ikamkujia, fahamu ikamkujia.
akasema,
Inua mikono juu. Leo uache ndani ya moyo wako fahamu ikukujie, fahamu iliyopotea ipate kukukujia, fahamu ya kufaulu ipate kurudi, fahamu ya kukaa na familia yako ipate kurudi, fahamu ya kupata kazi ipate kurudi. In the name of Jesus.
Na kuombea tu fahamu irudi.
Amen.
Hata kama mali ilienda, fahamu bado inaweza rudi.
Amen.
Na ufahamu itarudisha mali yako. Once umefahamu, miujiza itendeke. Rika ya za mama moto.
Yes, Lord.
Rika za karabosh. Naomba tu upate fahamu.
Amen.
Pata fahamu. Fahamu tu ndio upate. Mambo mengine waacha. Fahamu ya kurudi kwa misingi. Fahamu ya kurudi kwa misingi. Fahamu ya kurudi kwa misingi. Inarudi. Naomba hiyo fahamu ikije. Ingie ndani ya mtu aliyechekwa ya kwamba yeye ni tasa, aliyechekwa ya kwamba hawezi oleka, aliyechekwa ya kwamba hawezi oa. Wacha fahamu ya kufaulu irudi na tuende kwa Bwana. Fahamu ilipomwingia alifanya nini?
Akasema, ni watumishi wangapi walioajiriwa na baba yangu kwetu
Alisema nini? Kwa baba yangu kuna wafanyikazi. Kuna wafanyikazi kwetu. Wanafaulu. Wanafanya kazi, wanalipwa. Lakini mimi sina chochote. Mali yangu imeenda. Wenye nilikuwa nao wamefaulu, mandugu zangu wamefaulu. Wamejenga manyumba makubwa makubwa. Lakini mimi nimebaki. Fahamu ikarudi ya kwamba kwao kuna wafanyikazi, kumaanisha hafai kuteseka. Soma maandiko.
ambao wana chakula cha kuwatosha na kusaza,
Wana chakula nyingi sana,
bali mimi hapa nakufa kwa njaa.
mimi nakufa kwa njaa.
Nitaondoka na kurudi kwa baba yangu
Nitaondoka na nirudi kwa baba yangu.
na kumwambia nikimsihi.
Nataka usikie hii. Kwa baba yako, kwa baba yako ndiyo tunarudi. Kwa yule aliyekuumba ndiyo tunarudi.
Amen.
Yesu akatuambia hivi, mkiomba mwanze hivi: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Leo tutarudi kwa Baba, leo tutatukuza jina la Baba. Hata kama tulipotea, tutarudi kwa Baba. Hata kama mipango ilikataa, tutarudi kwa Baba. Ni safari ya kurudi kwa Baba. Tunarudi kwa Baba, Baba wa mbinguni. Huyu kijana akasema ninarudi kwa Baba. Kama ni kurudi, narudi kwa Baba. Sitakwama. Ninarudi kwa Baba. Nitarudi kwa Baba. Soma maandiko. Soma.
Nitaondoka na kurudi kwa baba yangu na kumwambia nikimsihi,
Nikimsihi
Baba, nimetenda dhambi mbele za Mungu na mbele yako,
Baba, nimetenda dhambi mbele ya Mungu na mbele yako.
sistahili tena kuitwa mwanao.
Sistahili kuitwa mwanao.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako hapa.
Nifanye tu kama mmoja wa watumishi wako hapa.
Basi kijana huyu akaondoka
Basi kijana huyu akaondoka, akarudi kwa baba yake.
akaenda kwa baba yake. Alipokuwa bado yuko mbali,
Nataka usikie hiyo.
Amen.
Kijana huyu akaondoka, akarudi kwa baba yake. Leo tunaondoka, tunarudi kwa baba yetu.
Amen.
Maana kwa msaada wa baba yako itafanya ufaulu.
Amen.
Baba yako anasema, ambaye ni Mungu, wewe ni zawadi. Ukirudi kwa baba ataifafanua, ataipambanua, ataiachilia, atakuinua.
Amen. Amen. Amen.
Roho ya giza itaenda. Giza iliyotufunga leo tukirudi kwa baba itaondoka. Tutarudi kwa baba. Kijana akasema nitarudi kwa baba. Alipokuwa kwa umbali kwa safari ya kwenda, alipokuwa kwa safari ya kwenda, what happened?
kwa umbali zaidi, baba yake akamwona.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana nimesema ndani ya moyo wako samea mtu ufunguke. Kwa umbali kabla ufike mahali baraka yako iko.
Yes.
Baba yako anaenda kukutana na wewe, na akikutana na wewe ndio hivyo baraka utayapata. Praise King Jesus.
Amen.
Soma maandiko.
Moyo wa baba yake ukajawa na huruma tele,
Baba alipomuona moyo wake ikajawa na
akamkimbilia mwanawe.
Nataka usikie, hata kama ulitumia mali yako vibaya, hata kama ulikuwa mwizi, hata kama ulikuwa msherati, hata kama ulikuwa mtu mkatili, mtu ambaye hafai, unapowacha na urudie Mungu, Mungu wetu ana huruma. Mandugu zako hawezi kuwa na huruma kwako, lakini baba yako ana huruma. Jehova ana huruma, Komanda ana huruma. Mwenye ana huruma ni baba, ana huruma sana. Babake amemwona kwa umbali, hajaomba yeye msamaha, lakini amesema ndani ya moyo tayari, akija baba anakutana naye kwa umbali. Soma maandiko.
Akamkimbilia mwanawe,
Baba anamkimbilia mwana wake, akamkumbatia na kumbusu.
akamkumbatia na kumbusu. Yule mwana akamwambia baba yake,
Yule mwana akamwambia babake, Baba,
Baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena.
Amerudi kwa akili yake, kukosa nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sifai kuitwa hata mwanao tena. Soma maandiko.
Lakini baba yake akawaambia watumishi,
Babake akaambia watumishi wao,
leteni upesi joho lililo bora sana, tieni pete kidoleni mwake na viatu mguuni mwake.
Nataka usikie hapo. Hata kama una mavazi, mavazi zako zimekuwa tambara, watu wamekujua na nguo ambayo unavaa. Leo kuna kitu moja, wakati unarudi kwa ufahamu, wale uliokuwa na kila wakati unaenda kuambia wakusaidie manguo, ukiwa na safari unaenda huko na kuambia wao pia lazima mara hii wakuje wapimeko nguo yako.
Amen.
Hiyo ni neno la unabii nikiomba. I decree, that is the word of prophecy, prayer of prophecy. I pray as I prophesy to you in the mighty name of Jesus. I pray and I prophesy to you ya kwamba umevaa matambara, baba yako anaenda kukuvalisha. Haukuwa na chakula, unaenda kupata chakula. Haukuwa na boma, unaenda kupata boma yako. Haukuwa na shamba, unaenda kupata shamba yako. Haukuwa na watoto, unaenda kupata watoto wako. Haukuwa na jina, unaenda kupata jina. Miradi Baba akukumbatie. Huyu kijana bado hajatamka chochote. Huyu kijana bado hajatamka chochote, lakini baba ameanza kumsamehe na kumvalisha. Hata hajaongea, ndani ya moyo wake ndiye amefunguka. Ndio maana nimesema funguka ndani ya moyo, samea mtu hata kabla uombe chenye unataka. Ndio maana nimesema baraka yako si kesho, bali inaanza leo ukienda nayo kesho. In the mighty name of Jesus, I decree as an oracle, the spirit of poverty, we must delete it from you completely. In the mighty name of Jesus, spirit of barrenness, spirit of premature death, spirit of confusion, spirit of poverty must come out of you. In the name of Jesus, we must delete it completely in the name of Jesus. Kila maroho ya kutofaulu, roho ya delay, tunakuwa na ile roho ya delay, delay spirit. Unajaribu lakini haiendi vizuri, unajaribu lakini haiendi vizuri, unang'ang'ana lakini matunda haipatikani. The spirit of delay, we must deal with it today, kwa sababu tunarudi kwa ufahamu. Ana wakati alikuwa tasa, alichekwa na akachoka. Wakati alirudi kwa ufahamu, akazaa Samuel, akazaa kuhani, akazaa nabii, akazaa mitume, akazaa nabii mkuu wa Bwana. Wakati alirudi kwa senses. Wewe ambao huna kazi, rudi kwa senses, unaenda kuandika watu kazi.
Baraka itafunguka. I prophesy to you as an oracle. Receive that prophecy. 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 Unaweza kuwa dereva, umeendeshea watu gari, umeendeshea watu pikipiki. Today I prophesy to you, because you are in the house of your father, Baba amejua umefunguka. Leo unaipokea. Ninanena connection. I connect you somewhere. I connect you somewhere. I connect you with someone. I connect you. Spirit of connection. Pata roho ya kuunganishwa na kuunganisha na mtu ng'ambo, na kuunganisha na mtu hapa Afrika, na kuunganisha na mtu Nairobi, Mombasa, Busia, everywhere, ili ambaye mtafanya naye kazi, kazi ya maana, na kuunganisha na mtu upate breakthrough, na kuunganisha na mtu, I connect you. Na kuunganisha na mtu connection. Masimu zenyu ziwe busy, masimu zenyu mtafutwe, mtafutwe kwa jina la Yesu, mtafutwe kwa jina la Yesu, mtafutwe kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Maandiko imesema baraka itakufuata. Wakati tunarudi kwa Baba, baraka inatufuata, na kila mmoja baraka yake itamfuata, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Soma maandiko inasema nini? Maandiko inaendelea ikisema nini?
Tafuteni ndama aliyenona,
Baba akasema sasa huyo lazima kule vizuri, tafutia yeye ndama aliyenona,
mkamchinjie kijana yangu, ili tuwe na karamu,
chinjia kijana yangu, ili tuwe na karamu,
tule na kufurahi kwa pamoja.
tule na furahi kwa pamoja.
Kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa,
Huyu mwanangu alikuwa amekufa,
lakini sasa yu hai tena.
Bwana amerudisha uzima.
Alikuwa amepotea na sasa amepatikana.
Alikuwa amepotea, sasa amepatikana.
Nao wakaanza kufanya hivyo.
Wakati wowote unaona mtu wako tu kwa roho ya kwamba naweza kufa, mahali imefika naweza kufa, sioni kitu mzuri, naweza zinyonga. Si ya kwamba huyo mtu anakuanga mzima. Tayari utapata wachawi na waganga walishachukua picha yake wakapeleka kwa makaburi ya yule mtu aliyekufa kijinyonga, wakamuua spiritually. Na leo ninaenda kukutabiria ufufuke kiroho, ufufuke kiroho, ufufuke kiroho, ufufuke kiroho. Aliyekuwa kiroho, aliyekuwa kiroho apate kushindwa. Pokea roho ya ufufuo, pokea roho ya ufufuo, pokea roho ya ufufuo. Kila mtu afufuke na nyumba yake yote na watoto wake wote. Pokea roho ya ufufuo. Aliyepanga kukuzika yeye ndiye atazikwa. Wewe umefufuka kiroho. Pokea roho ya ufufuo. Pokea roho ya neema. Pokea roho ya msaada. Pokea roho ya kuendelea. Pokea roho ya maombi. Pokea roho ya kazi. Pokea roho ya kibali. Receive the Spirit. Receive the mighty Spirit of God. Naona roho zinaingia. Receive it.
Amen.
Hiyo ni mbegu ya roho napanda. Receive it.
I receive in Jesus' name.
Receive it. Everybody receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Pokea roho, pokea. Pokea roho ya kuinuliwa. Pokea roho ya biashara. Kuna watu wana roho ya biashara, kila wakati wanaanza inaanguka, Mzima, alikuwa amekufa, sasa ni mzima. Leo maombi ya leo, I prophesy to you as I pray. Prayer of today must resurrect you. Lazima ufufuke. Fufuka kwa jina la Yesu. Vitu vilivyokuua nimetoa kwako. Mtu fufuka, ndoa yako ifufuke, kazi yako ifufuke, ndoa ifufuke, watoto wafufuke, biashara ifufuke, kila kitu iliyokufa kwako na itabiria ifufuke. Wacha nikwambie kitu moja. Unakuja kupata mtu ako kwa ndoa, walikuwa wamependana, ghafla upendo imeisha, ni matusi, ni kelele. Hapo huyo mtu anakuanga hiyo ndoa yake wameshazika. Ndio maana naiona hakuna. Kama ndoa yako yoyote ilizikwa, I prophesy to you as an oracle. Ndoa zote zilizokufa na zitabiria zifufuke, zifufuke, zifufuke.
Amen. Amen. Amen.
Naachilia roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo. Leo ninafufua roho ya ufufuo. Kiroho hautakufa. Pokea roho ya kuendelea mbele,
Amen.
roho ya kuendelea mbele, roho ya kuendelea mbele.
Amen.
Pokea roho ya utajiri, roho ya utajiri pokea. Kila mtu na nyumba yake, pokea hiyo roho. Hata yule aliyenena nini kinyume na maisha yako, hata kama alinena kinyume na biashara, pokea roho ya kufaulu, roho ya kufaulu, roho ya kufaulu, roho ya kufaulu, roho ya kufaulu. In the name of Jesus. Roho yenye ilikufa imefufuliwa.